Ile nyumba ikishauzwa, nikishapata kwanza ile hela pap. Baba Jani bye bye, yani Juma ni bye bye.
Ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana Nabii Khadija. Napiga naye story hapa kidogo na dada yetu huyu. Khadija.
Ambia.
Vipi hali bwana?
Poa.
Umetulia?
Nimetulia.
Umejipweteka ukweli?
Kwa raha zangu.
Hebu kwanza niambie bwana, wewe kwa nini unang'ang'ania nyumba iuzwe na wewe unaishi ndani ya hiyo hiyo nyumba? Huoni kama kuna hatari mkakosa sehemu ya kuishi?
Wewe mtangazaji wewe hujui tu. Hujui nilichofanyiwa mimi katika maisha yangu yote. Sijawahi kuwaga na raha katika maisha yangu yote na yule mama. Sasa ili kukata mzizi wa fitina nataka ile nyumba iuzwe, alafu niwaoneshe mimi ni nani. Hapa sijaonesha rangi. Mimi nina rangi kali. Ushawahi kuona rangi ile yani ile kali hata ukikaa juani hivi mtu akuangalie macho yanauma. Rangi nitakayokuja kuwaonesha tukishauza hiyo nyumba ndo ataijua rangi yangu halisi.
Unapoona dalili kuna uwezekano kweli ukafanikiwa kuuza nyumba na mkwe pale bado yupo?
Uwezekano kuuza nyumba ipo. Yaani na mimi lengo langu kubwa ile nyumba ikishauzwa, nikishapata kwanza ile hela pap. Baba Jani bye bye, yani Juma ni bye bye. Kweli nakwambia Juma ni bye bye. Mimi sina mpango na Juma kwa sababu ili niwakomeshe jinsi mateso yangu alivyonitesa mpaka nikaenyeka kiasi hicho, mimi malipizi yangu ni yako hapo tu. Wala sina mpango na Juma. Wanaume wadogo, wanaume kibao, sijaambiwa yupo, nimeambiwa wapo. Kwa hiyo mimi asinizingue. Nikishauza mimi wataijua rangi yangu halisi ipoje, ndio watakapoelewa hapo nini kitakachoendelea.
Yaani kumbe mpango nikajua kweli ni mpango wa kwamba muhame hapa mkajenge sehemu nyingine.
Tukijenga yule baba lazima atakuja tu. Kwa sababu sasa napenda chokochoko. Sasa napenda matatizo kila siku, lazima tu atanyanyua mguu wake atakuja tu. Sasa yote ya kazi gani? Mimi nikishapata hiyo hela, naenda zangu shopping, namaliza hapo. Mama Khadija, uko wapi? Ile bati sijui chumbani, nyumba kwa Mama Khadija kule, bati juu zimetoboka. Mvua ikinyesha na kwa kachi ujio, naenda kubadilisha bati nyumbani kwetu sisi, naenda kupiga shopping nyumbani pale vizuri. Nabadilisha ni mazingira. Na birthday yangu muda sio mwingi, nitafanya sherehe. Yaani hiyo hela nataka nitapanye tapanye tu iharibike basi. Roho yangu ndio itaridhika kwa sababu nimeteseka sana.
Mle ndani ulichoteseka kikubwa nini mpaka unafikia sehemu mpaka unaamua kabisa kwamba napanga sasa mpango wa kuuzia nyumba yao?
Yaani maneno maneno. Bwana mimi sikiza katika maisha yangu ndugu mtangazaji, chukua fimbo ni chape. Chapa fimbo, maliza. Lakini sio kila kukicha maneno. Maneno huwa yananiumiza kuliko hata vitendo. Sana, naumiaga sana na maneno. Na ambacho kitu katika sikipendi katika maisha yangu maneno maneno sipendi.
We una mali gani nyingine labda ambazo umefanikiwa kuchuma na Juma, mkiwa na Juma kwa muda wote?
Tuna mali gani? Tumewekwa tu pale nyumbani, tumewekwa tu. Hatuna mali yoyote ninavyokuambia. Na hiyo sababu kubwa ni wazazi. Wazazi wakiwa karibu kama hivi na watoto nao wanajibweteka. Ulisi upo bwana wa mama au mama bwana yupo atani, yani kila kitu. Jamani, maisha sio kutegemea eti vitu. Subirini kwanza mpaka wazazi wenu wachume wafanyeje. Sasa adhabu ya mama yake ambaye alosababisha yeye mpaka sisi tusifanye chochote kwa ajili ya kubweteka mtoto wake ndio ataipata.
Unavyoona sasa. Wewe pale umeshauza ile nyumba, umeondoka, Juma atakuwa katika hali gani?
Sasa Juma mimi muda huo nitafikiria mambo ya Juma. Pesa sabuni ya roho itaniosha roho na yote nitakayemtaka mimi nitampa pesa, nitakuwa naye tu.
Juma umpendi tena?
Kwa vituko vyao wanavyonifanyia na mamake vimeshanifika hapa. Nimeshachoka ni kifupi. Yaani hakuna linaloniuma ndugu mtangazaji kama siku ile kunifukuza na nguo eti na kimimba. Ondoka, ondoka. Mimi niondoke na mimba. Sio Khadija mnamjua mimi mkamchukulia mwepesi mwepesi tu. Alafu anasema uchawi, ananitrendisha uchawi. Mimi mchawi kweli? Ananitrendisha uchawi. Sasa hata nani asonijua sasa? Kila mtu anafahamu hilo swala. Kwa hiyo akiongea kama marudio tu. Wala anishtui wala kwanza hajanikela kuniambia mimi mchawi.
Okay, wewe kwanza ilikuwaje kwaje ukaenda kuongea vile na mkwe? Mbona na mkwe unavyoongea unaongea kama ni kitu kidogo kidogo, lakini ni kitu kizito unachokiongea. Kwa nini unaongea kwa style ile?
Maana nimefikiria kila siku napayuka. Tukikutana napayuka. Napayuka, nimechoka kupayuka. Natumia busara. Sasa umemwona pale katika maongezi, yeye akaanza kupanic. Jamani, mchezo hauhitaji hasira.
Yeye anakuona kama mjinga, yani kama mtu fulani aliyepagawa kwa sababu vitu unavyoongea haviwezekani.
Vinawezekana. Yeye ndo atakuwa atapagawa mbeleni huko. Mimi si anaona sasa hivi ndo nimepagawa, ila kadri siku zinavyozidi kwenda ndo atapagawa yeye.
Watu wanasema wanakuona kama kichaa vile unavyosema mkwe bwana, hii nyumba tuuze. Wanakuona kama kichaa tu kwamba hapa wewe una mipango yako asili mingine unayoifanya, kwamba ukiongea vile unaongea kwa nini, kwa nini sasa basi usifanye tu mambo yako?
Nisifanye mambo yangu kivipi yani? Mambo yangu naifuatilia ndo hayo. Yaani nikisha fight hayo ndo nitafuata vitu vingine vinavyoendelea.
Yaani unachomaanisha ni kwamba wewe unategemea kwamba mkwe kweli kwa kumwambia vile ulivyomwambia ndo aondoke kwenye nyumba?
Yule kwa ubishi wake atatoka. Ila yani ndaangalia nani mbinu mbadala ya kumtoa.
Kama kuna mbinu baada kulikuwa kuna haja gani ya kwenda hata kuongea naye sasa? Kwa sababu yale maneno ulikuwa unaongea hayaonyeshi kama mkwe anaweza yani akashtuka kwa lolote. Yani ni kama unampa tu taarifa fulani, lakini kuna kitu kingine utafanya.
Leo ni mara ya mwisho kwenda kwa hakika, asichokijua sitoenda tena kumfuata. Ila atashangaa tu anabeba begi lake anaondoka.
Sawa. Nini kabisa kinacho ambacho wewe hapo unaweza ukasema kwenye ile nyumba basi hata umechuma? Yaani nini basi umeifaidisha ile familia pale, na wao hata kikao wanasema Khadija kweli alikuja hapa japokuwa na ubaya wake, lakini kuna kitu fulani ametufaidisha.
Si nimemchuma mtoto wa umuone au? Sijachuma tofali, sijachuma chochote, ila nimewaletea mtoto. Licha ya hapo, hivyo ukitaka kumkomesha mtu usiangalie umefanya nini. Yaani ukiamua kumkomesha mtu wewe unamkandamiza tu. Haijalishi umemfanyia nini au ulifanya nini au ulifanya wema gani au ulichangia nini. Wewe unaamua tu kumkomesha imradi naye akili yake iwake.
Hiyo ndo sanaa ya roho mbaya.
Potelea mbali, sijali wala nini.
The art of being cruel.
Yes.
Ah, Khadija bwana wewe katili bwana. Kwa kweli unataka wenzako kweli watoke kwenye nyumba?
Ujue wakwe ni
Na kwa Juma unavyomtekateka anaweza kauza kweli.
yule anauza. Yule ni tampetipeti, ni tamlembalemba, ni tamlambalamba. Anaingia kingi yule, yule mama ataondoka. Yeye mwenyewe anachukua begi yake anatia mgongoni kwa elimu. Tena ataniambia kabisa, mwanangu Khadija bye. Naenda mjenge basi. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake.
Na Juma naye hela atakukabidhi kwa upendo.
Juma atanikabidhi hela zote, ila kwa huruma nitamgawia kidogo kwa sababu akanunua hata vinguo nguo, lakini lilobakia siri yangu hiyo.
Yuda alimuuza Bwana Yesu.
Ndio uelewe.
Kaini alimuua Abeli.
Hivyo hivyo.
Wasichana wanaowapenda sugar daddy.
Watu wamemsaliti Bwana Yesu.
Ukiwauliza eti wanatafuta.
Walimsaliti Yesu itakuwa mimi bwana. Kumsaliti Juma sio kesi mbona?
Khadija, ukatili unaofanya unaotaka ufanye huo sio mchezo. Mkwe wewe anachokuuzi kikubwa nini?
Tatizo wenyewe umelisha sumu bwana, ukianza sumu zako kunilisha mimi zikianza kufanya kazi utajuta. Na kweli walishanilisha sumu toka mwanzo mimi. Oh, yule achana naye mchawi, mara kenda wapi wapi sijui kwao kumtafutia mke mwingine. Juma anarudi ananiambia, mwenzio mama kipindi unaumwa mguu vile ulioza, mama kaniambia oh, mwenzio ukaoza, usije kabisa huku. Na akamtafutia mwanamke. Mwanaume jinsi alivyokuwa amenikubali akaja akaniambia niliumia sana. Mimi naumwa, mwanao anaenda kumtafutia mwanamke mwingine. Wewe ungwana kweli? Ha.
Je, huu ni ungwana?
Alasha, sio ungwana huo.
Je, huu ni ungwana?
Lasha, sio ungwana. Ya maajabu. Kweli maajabula.
I say, mkwe lakini yeye anakushangaa wewe sasa. Aya, unamwambia nenda kampikie, ukampikie mmeo shamba. Kweli kauli za kuongea japokuwa ulikuwa utamki hivi, lakini ni kama wewe mwanamke gani hujafundwa, nenda shamba kampikie mmeo. Maneno gani hayo?
Asijamwambia mwanamke gani hajafundwa. Ila wewe ndo mbea, wewe mtangazaji uliniambia. Kwani kwenye ndoa muo mnafundishwaga? Mimi nikakujibu kwetu upande wetu sisi tunafundishwa, sijui upande wa wenzetu. Kila mtu ana mila zake, wengine wanapelekwa pelekwa tu, wengine wanafundishwa mwanamume hivi, mwanamume hivi hivyo. Kwa sijajua, muulize mwenyewe. Sijakwambia mimi hajafundwa yule. Wewe ndo mgombanishi.
Ukasema pale sisi kwetu lazima tufundishwe. Sasa namshangaa mwenzangu.
Nikamwambia sijui kwa huyo.
Unamaanisha nini unaposema hujui kwake? Kwamba umeona kuna vitu fulani vinaonyeshwa hajafundishwa.
Sasa kwanza hata ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe mwanaume umeoa, si ndio? Aya, mke wako akakae maili 100, wewe upo maili 500. Kuna mapenzi hapo unavyoona wewe? Hata kama mmepangiana ratiba zenu, ratiba gani hizo? Mbovu. Hizo ratiba mbovu.
Yaani mimi nikae Vingunguti yeye akakae maili 100 Kibaha.
Haya mnaishije? Mnaishije? Sio kama kutafutiana matatizo. Wewe kule utaishi vipi? Si unakula chakula unashiba.
Damu inafanya kazi muda mwingine, utafanyaje? Mama naye anakula na shiba, damu inachemka, atafanyaje?
Mkwe si ameshazeeka huyo.
Asubutu, ng'ombe azeeki maini.
Kwa nini sasa ukasema aende kwa baba akampikie baba? Yaani kwa nini utamke nini kumpikia baba? Si kwa nini useme tu nenda kamsalimie?
Hata yule msaada pia anataka msaada jamani. Mwanamume mpaka unajua kuna kipindi babangu alikuja hata ndevu hajaota. Uliza kwa nini? Moto. Moto bwana unachoma ndevu za wanaume wanaojipikia wenyewe. Kiukweli babangu kachoka jamani, anaenda zake huko kulima, anarudi tena jiko limetulia pale, aingie apike, afanyaje? Anamisi sana mke wake, sema mke wake kichwa kigumu.
Mkwe. Unasema kichwa kigumu mkwe.
Yaani si mtukani, kwani kusema kichwa kigumu ni nini? Yaani mbishi.
Mama mkwe mbishi.
Mbishi sana mama. Hata mamangu mwenyewe akileta ujinga wake mimi naambia kweli mama ni mbishi bwana. Sijawahi kuona mama mbishi kama wewe.
Hata mama yako akileta ujinga?
Namwambia mbishi.
Kwa hiyo mama mkwe kaleta ujinga ndio maana unasema mbishi.
Mamangu hajaleta ujinga ila mamangu ni mbishi bwana. Mbishi sana, angetakiwa aondoke.
Kwamba kwa nini astahili kuishi hapa mjini?
Sio kwa nini astahili hapa. Inatakiwa, unajua watu wapo mbona wamejenga nyumba zao mjini, unakuta wada kijijini wao wana nyumba. Wanasema bwana mimi huko mjini napangisha bwana, sitaki kukaa mjini mimi, umri wangu hauruhusu kabisa kukaa mjini. Mwisho wa siku watakuwa wanaitwa wachawi kama hivi Mwajuma alivyomwambia baba wewe utakuwa mchawi. Mnakaa wazee mmeshazeeka, mnang'ang'ania mjini. Mjini kuna nini mpaka mnatusha mazigo ya michawi sasa mnaambiwa wachawi. Tuacheni sisi kama wachawi wadogo wadogo tuendelee kutamba mjini. Haya nyewe wachawi wakubwa kubwa mnafanya nini? Nendeni nyumbani mkasuka uchawi vizuri. Kama hivi sasa hivi sisi tuki yani kila mgeni kila ukija ushawahi kuna mimi nimekaa kwenye mkeka.
Bana.
Mkeka sisi sina. Mama angekuwa kijijini anashona mkeka. Si ningeshaenda kuchukua mkeka mimi nikatandika nikakaribisha hata kwenye mkeka.
Lazima ndio.
Aende bwana akasuke ukili kule.
We.
Tupate mkeka kukalia sisi.
Mama mkwe mwenyewe anaonekana wa mjini.
Sasa si ndio mjini kuna mwalimu, lakini akienda kule.
Swaga, ujue swaga na kuzidi hata wewe.
Sasa si ndio mama mjini huo? Mesa mama gani wa mjini huo? Aende bwana kijijini.
We. Unanishangazaga sana Khadija, mambo yako unayoyafanyaga hayo. Haya, chukua simu lako, kunaona kama lina hii.
Juma, sijui Juma naye. Ni Juma.
Anasemaje?
Ngoja nimsikilize. Nini? Juma naye eti ananiambia niende saizi tukaonane sijui wapi. Mama yako mwenyewe anipende au unaniita tukaonane jamani?
Ndio labda nataka kupe hizo hati za nyumba.
Labda nikitoka hapa nitaenda kwanza. Labda atakuwa tayari kashachukua. Nitamshukuru.
Mama amesema kama mnauza mwe na hati, inawezekana hii hati kashaficha.
Ataficha wapi? Tusipokujua labda akachimbe chini huko polini, mashambani. Na hapa mjini shamba liko. Sijui labda akaziweke wapi.
Ujue wenzenu babako mkwe na mamako mkwe akiwa na umri wenu wao waliamua wajenge nyumba.
Sasa kama sasa tujabarikiwa na wao ndio wamemdekeza Juma. Juma ile kumlea lele mama kidogo, mama kidogo mama, ile mtoto ndo anajidekeza, anajilemaza, anajua mimi hata nisipojenga babangu kashajenga. Mimi hata nisipofanya hivi babangu kashafanya hivi au mamangu kashafanya hivi. Huo ni ujinga kwa wanaume wote, sio Juma peke yake. Msiende kwa sababu baba yenu kajenga hapa mjini mkasema nyumba ya baba ipo bwana, ya nini nijitume? Na wengi tu huwa wanawasikiaga hivyo. Nijitume ya nini? Ninunue nyumba ya nini? Baba anajenga nyumba, kajikishajenga jumba lake hapo mjini. Hilo akifa tapangisha wapangaji. Unampangia mtu bajeti yake ya kufa. Unajua ni lini? Acheni hizo wanaume. Pambaneni nyinyi kama nyinyi. Simuona sasa hivi Mama Juma anapata tabu. Maana sasa hivi Mama Juma anapata tabu. Angekuwa Juma amejenga mimi nisingesumbua. Lakini Juma hajajenga. Na ndio maana mateso yanamtokea Mama Latifa.
Wanaona mkomesha tu kwa sababu hajamwambia mwanae ajenge.
Hajampa mwongozo mzuri.
Hebu ongea kidogo na mkweo, labda anaweza kukuelewa. Ongea maneno machache mkweo tunapomalizia.
Mimi lipi? Sina jipya zaidi ya kumwambia tu aende kijijini. Yaani avumilie tu aende kijijini. Wala mimi haya maneno tu kusema hata nitauza nyumba yako si uzi bwana mama. Haya maneno tu si uzi bwana. Haya maneno tu wewe nenda, mimi nyumba yako nakulindia itakuwa safi, kila muda nitakuwa nafanya usafi. Wewe nenda tu mama yangu.
Juma akasema labda akampangie mama akae pembeni peke yake.
Haina haja kuumiza hela, tuumize hela ya kazi gani? Aende zake kijijini bwana.
Mwambie mama mkwe I love you.
I love you nyanga nyanga mama mkwe. Usichokijua ni hicho tu, nakupenda sana.
Hata kama wewe unipende.
Hivyo hivyo kinguvu, yani kimkanda mkanda tunaishi kijeshi, yani kikomando yoso, hivyo hivyo fresh. Hamna neno.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili tuone Khadija anapouza nyumba ya ukweni. Umewahi kupenda wewe unauza nyumba ya ukweni? Khadija huyo hapa anaenda kuuza nyumba.